Boni Khalwale to second. Thank you, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, I rise to second this very important motion. And Mr. Speaker, as I do so, having been a member of the Mediation Committee, I want to start by appreciating the chairman of Budget and Appropriation Committee in the National Assembly, Honorable Atandi. I had never worked with this member of parliament before in my life, and he truly impressed me as a parliamentarian who has come of age, and he understands the position of devolution in the current dispensation of the politics and structure of leadership of the country, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I say this because I sat in a similar committee when the predecessor of Atandi was in office, and it was very clear, Mr. Speaker, that that chair was not in tandem with the system of government called the bicameral system, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I also want to thank the chairman of our Finance Committee, who has just moved the motion, plus the vice chair, and especially the Senator of Migori. This mediation was the most difficult I've ever sat in. We couldn't agree 4 times over, and we stood our ground, and I'm very proud that because of that industry, we are able to leapfrog from 387.5 billion shillings to the current, by 28 billion shillings to the current 415 is a big, big achievement. I therefore proudly request colleagues in this House that we support this report because we have achieved so much. I want to talk to the people of Elgeyo Marakwet and the people of Embu, the people of Isiolo, the people of Kirinyaga, Laikipia, Lamu County, Nyamira County, Nyandarua County, Samburu County, Taita Taveta County, and Tharaka Nithi County, and Vihiga County. Mr. Speaker, these are counties that have not had the opportunity to have access to sufficient funds to do meaningful development over the years. But thanks to this enhancement to 415 billion shillings, Mr. Speaker, and further, thanks to the decision of this House to now introduce in the fourth sharing basis formula a factor which then we called the affirmative action allocation of 4.46 billion shillings. Now, each and every one of the counties that I've spoken about, Mr. Speaker, will enjoy an extra 371,666,667 shillings, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm so happy for them, but even more so with Vihiga County, my immediate neighbors, who also happen to be my own brothers, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Vihiga has truly suffered over the years. There are many projects which equally serve Kakamega and Vihiga at the same time, especially the road infrastructure. It's a shame that when you go on the Kakamega side, you see a tarmac road here, a tarmac road there that was started by the first generation governor, Wycliffe Ambetsa Oparanya. And it then becomes a shame that when you come from Bushiangala, Mr. Speaker, and you go down Bushiangala Junction, Mr. Speaker, you go down to Shibuname, you cross the bridge at River Lukose, climb to Eregi, Mr. Speaker. The moment you reach Ishiandumba, which is the boundary between Kakamega and Vihiga, that is the end of the road. The majority of the people using this road, which then becomes untarmacked once you are in Vihiga, are the people of Kakamega.
So I want to appeal to the Senator of Vihiga and the Governor of Vihiga and the MCAs of Vihiga, whereas this section of the road is in Vihiga County, but it is a key road for us, the people of Kakamega, in entering into Vihiga County through the southern part of our county, Mr. Speaker. I therefore appeal to Governor Ottichilo to give me a gift for the fight we put up with Senator Osotsi in this house so that this fund could be realized. I beg the governor of Vihiga to give me that gift by making sure that this first 371 million shillings will be spent part of on tarmacking the section of the road from Ishiandumba all the way to Chavakali Eregi Junction. Mr. Speaker, needless to say, I want to, as I second this motion, to use this opportunity to pass my condolences to the families and friends of the 15 young people who lost their lives the 2 days ago through the unnecessary shootings that we witnessed, and I hope that the Minister for Interior will manage to come on top of things. I request him to find his calm. I've been following his pronouncements. He seems to have completely lost it. He must take charge and stop asking police people to shoot people when they are appearing, to appear like they are entering a police station. I second.
Honorable Senators, I will now propose the question. Senator Roba, kindly take your seat. Take your seat. And the question is that the Senate adopt the report of the Mediation Committee on the Division of Revenue Bill, National Assembly Bills number 10 of 2025, laid on the table of the Senate on Friday, 27th of June 2025, and that pursuant to Article 113(2) of the Constitution and Standing Order 167(3) of the Senate, approve the mediated version of the bill. The floor is open for debate. Senator Mundigi.
Asante Bwana Spika kwa kunipa ruhusa niweze kuchangia pesa ambazo tumepata ya kupatia kaunti 47. Bwana Spika, mimi naunga mkono kwa sababu niko na furaha kuu na furaha kubwa kwa sababu katika kaunti zote itasherekea na pia itafanya kazi kulingana vile inafaa, kwa sababu katika kaunti nyingi ilikuwa na pesa ya chini, lakini wakati tulipatiwa pesa tulisikia tumepatiwa bilioni 410, bilioni 415, na pia nakumbuka mwaka jana ilikuwa bilioni 375. Kwa hivyo kamati imefanya kazi nzuri ya kuunganisha pamoja na kuwa tumepata katika Kenya pesa ya kaunti zote 47 bilioni 28. Kwa hiyo Bwana Spika, mambo ile tumepata ni ya kutusaidia kwa sababu katika Senate mambo yetu hapa katika Senate, mambo ambayo ya kutusaidia ndio mambo iwe katika mashinani, mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya elimu, mambo hata ya kilimo, mambo mengi tunajua magavana wetu wale wanataka kufanyia wananchi kazi watafanya kazi ile inafaa. Kitu kingine kushukuru ile kamati ya mediation ya Senate na ile ingine kwa ile kazi wamefanya ndio tuweze kupata hizi hela. Nikisema katika Embu County, Bwana Spika, tulikuwa na bilioni 5 na 300. Niko na furaha zile kaunti 12 zilipata pesa, na pia wale watu walileta hii mjadala ya kuongezea zile kaunti 12 pesa walifanya kazi nzuri, nikiwa mmoja. Na pia tumeongezewa katika Embu County ambayo imekuwa na shida ya pending bill na wage bill. Bwana Spika, tutapata milioni 600. Kwa hivyo milioni 600 na zile zingine tutakuwa katika mwaka huu tunaanza mwezi wa Julai tutakuwa na bilioni 6. Kwa hivyo yangu ni katika kaunti ya Embu.
Gavana ambaye ni Cecily Mutitu Mbarire, tunakuomba hii pesa ikikuja mashinani uweze kupunguza mambo ya madeni, uweze kufanya kazi ya barabara, mambo ya maji na pia mambo ya kilimo na mambo mengi, ndio uweze kusaidia watu wa Embu County. Pia nakuomba gavana, najua kuko na shida ya hela, ile pesa mnaokota, ningekuomba wakati huu ndio mwananchi asiweze kulia tena na asiweze kuleta shida, usiongezee ndio ule ushuru ya county. Wale wamekuwa wakileta shida kama business communities waweze kufaidika, ndio ile mambo ya tax iwe chini. Kitu ingine naomba ni ile mambo ilifanyika juzi, ni pole kwa wale watu ambayo walipata shida kwa sababu ya maandamano, na tunajua mambo ya maandamano, Bwana Spika, inaruhusiwa na mambo ya kwenda kuomboleza inaruhusiwa kwa sababu ni democracy, lakini mambo ya ajabu ile ilifanyika katika Embu County, ni pole kwa business community kwa sababu KRA vitu yote iliporwa yote. Pia Safaricom vitu yote ilienda, pia huko Embu mambo ya Mathai supermarket kila kitu yote ilienda, National Social Security Fund kila kitu yote ilienda, na pia National Bank iliporwa. Kwa hivyo ningeomba naomba tukiwa kutakuwa na maandamano siku ingine, kwa sababu ni mambo ya demokrasia, sikusiwe kunatokea mambo kama hiyo. Kwa hivyo Bwana Spika, saa ile tunaendelea kuongezea pesa ya kaunti, tunahuzunika sana kwa sababu tunaona mambo ingine ya maandamano, watu wakienda kudemonstrate kwa sababu ya haki yao, kumeingia watapeli, kumeingia wezi na wanaleta vitu ambaye haifai. Kwa hivyo wale watu walifanya ile kitendo, tumeona wakati huu ambaye Gen Z wengine wako na maroni, wako na pesa, tumeona watu wengine kama Embu vitu imeibiwa, tumeona hapa Nairobi. Kwa hivyo nataka kusema siku ya Jumatano ilikuwa ni mambo ya kwenda maandamano ambayo inafaa, lakini baadaye iligeuka ikawa ni kama imeleta shida katika nchi yetu ya Kenya. Bwana Spika, ni kama ilikuja ikatoka, ni kama watu wengine waliingilia hiyo maneno, ikawa ni kama wanataka kupindua hii serikali ambayo inajaribu kulainisha mambo ya economy recovery katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo Bwana Spika, mimi naunga mkono, niko na furaha kwa ile kazi imefanywa na watu wa mediation na pia na maseneta. Asante sana maseneta, ile kazi mnafanya kupigania ugatuzi. Ingawa nilisikia MP wengine wakati walikuwa na debate maneno walikuwa napinga, lakini asante kwa ile kazi seneta inafanya. Bora tu naomba magavana wote 47 tafadhali msikubali kutulet down. Sisi tunaunga nyinyi mkono, mfanye kazi kulingana inafaa, department zote, na kuwe na accountability na ile mambo mengine. Kwa hiyo Bwana Spika, mimi nikiwa senator wa Embu County niko na furaha sana kwa sababu Embu County sasa itakuwa na bilioni 6 kutoka kwa bilioni 5 na 300, tumeongezewa milioni 600. Kwa hiyo watu wa Embu mungoje na kazi, najua itaendelea vizuri, mambo yote itakuwa mzuri. Kwa hiyo Bwana Spika, mimi naunga mkono nikiwa senator wa Embu County, Daktari Alexander Munyi Mundigi. Asante Bwana Spika.
Senator Mungatana.
Mr. Speaker, I want to thank you very much for giving me the opportunity to make my contribution. Mr. Speaker, I want to thank the chair of this committee from the side of the Senate, Honorable Senator Roba, for leading the team from the Senate, me included, into this negotiation.